Kaunti zilizoko maeneo magharibi mwa Kenya na pwani zimetajwa kuwa na idadi kubwa ya maambukizi ya malaria nchini, kando na kuwa katika hatari kubwa zaidi ya maambukizi. Serikali ya kaunti ya Migori inasema kuwa imeimarisha huduma zake za afya kukabiliana na visa vya malaria katika kaunti hiyo.
Neti ndio njia moja ya kuzuia umbu na kukinga malaria. Lazima tutoke nje, tuongee na watu na tuelezee uzuri yake kutumia neti. Na hiyo ndio sasa inaelezewa kila mtu kwa radio, zile radio kwa zile lugha wanaweza kusikia.
Mikakati kama hii inafanyika kwa ushirikiano na kaunti nyingine za magharibi mwa Kenya.
Kwa Lake Region kuna mpango huwa inaendelea hii kuhusu Busia, tukikuja Siaya, Kisumu, Homa Bay na Migori. Kuna mpango huwa umepangwa kwa hiyo Lake Region. Ni mambo ya kufundisha watu, yeah, community awareness, so that it should be uniform because there is watu huwa wanatembea huku na huku.
Mapema wiki hii katika kikao cha pili cha mawaziri wa afya wa bara la Afrika kilichoandaliwa jijini Cape Town, Afrika Kusini, nchi za bara la Afrika zimepongeza Uchina kwa dawa ya artemisinin inayotumika kwa kiwango kikubwa kutibu malaria, dawa iliyovumbuliwa na mwanasayansi kutoka Uchina Tu Youyou.
This drug has made such a tremendous difference to global health, really. We particularly appreciate it in the African region. As you know, malaria is one of the biggest killers of African people, particularly African children. And as we were discussing the Millennium Development Goals in the last week in New York at the UN General Assembly, it was acknowledged that African countries had made tremendous progress in reducing child deaths.
If you can get rid of malaria, it basically means that we free up 60% of our bed space, 60% of our budget, and so on and so on. So it's a very good relationship that we have with China in the health sector.
Kulingana na shirika la afya duniani WHO, asilimia 90 ya visa vya maambukizi ya malaria duniani vimeripotiwa barani Afrika, vifo vingi vikiathiri zaidi watoto wenye chini ya umri wa miaka 5. Chris Oyier, QTV.